Yeye anayeyalisha yataondoka na yeye. Yakiondoka na yeye, familia iko salama kwa sababu kilinge kimekufa. Kwa nini kimepigwa? Kuna mwombaji mmoja anayeomba maombi ya dhabihu. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, inuka. Akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema ukasimame mbele ya Farao. Angalia, anatoka aende majini. Anaenda kufanya nini? Hivi wewe unaweza kaoga saa 9 za usiku? Anaenda kulisha majini yake kule majini, kule mtoni. Ndio maana Mungu alipopiga, alipiga mto Naili, mto Naili ukawa, yale maji yakawa damu, alafu viumbe vyote vikafa. Alikuwa anajua anachokifanya. Mungu alijua kule mtoni kuna viumbe vinakaa visivyo vya kawaida ambavyo Farao anavilishaga kule. Wewe unaanza kuona Mungu alipowaua hao samaki alikuwa na makosa gani? Anajua alichokuwa anakifanya. Kila mahala alipopiga Farao alikuwa ameweka miungu yake. Ndio maana alipiga ardhi ikawa chawa. Akamwambia Musa, piga ardhi mavumbi yawe chawa. Kwenye ardhi wana wa Israeli walifungiwa miguu yao kwenye ardhi. Ndio maana wakawa wanaambiwa tuondoke. Wanaondoka wakiwa njiani bado wanasema bora Misri. Wanaondoka na bora turudi Misri. Yaani daima miguu yao ilishikwa kwenye ardhi ya Misri. Asingepiga ardhi isingewaachia. Kwa hiyo kila pigo Musa aliloambiwa na Mungu, Farao alikuwa kuna kitu chake kaweka pale. Kwa hiyo anamwambia inuka asubuhi na mapema, usifikiri asubuhi ya saa 12, hiyo ni saa 9 anaisemea Mungu. Nenda kule mtoni, kule ndo anakolisha miungu yake inayoendelea kuwashikilia nyinyi. Wewe unalala saa 9 umelala, saa 10 umelala, saa 8 umelala, wenzako walishalisha majini yao yaendelee kukushikilia. Ndio unakuta hali ya jana kama ya mwaka huu, ya mwaka jana kama ya mwaka huu. Kila mwaka wanasema pengine mwaka huu utakuwa mzuri kwangu kwa sababu niliupokelea kanisani. Unashangaa hali ile ile ya kama mwaka jana. Kumbe usiku wa manane ukiwa umelala, wenzako wanalisha ile miungu, wanaendelea kuimarisha ile madhabahu ya vifungo, wanaendelea kuijenga iendelee kuwa imara, iendelee kukushikilia. Ndio maana angalia watu wote ambao hawana maombi ya dhabihu kwenye vifungo wanakawia sana. Labda wakutane na kanisa kama hivi, yani nguvu labda ya mchungaji ambaye Mungu ameiweka kwa mchungaji amfungue sasa huyo, kwa sababu yeye mwenyewe hana maombi ya dhabihu. Ndio maana ukuta mtu anamwambia nimeokoka, lakini baada ya kufika hapo ndio lile tatizo likaisha. Kwa nini kama uliokoka na tatizo lilibaki na wewe? Maombi ya dhabihu kwako yalikuwa hamna. Maombi yako ya saa 1, saa 2, saa 3 pale, saa 4 pale, na sio maombi ya kumaanisha unaomba kidogo umelala. Wakristo wengi wa kawaida, wachungaji wengi wa kawaida, wainjilisti wengi wa kawaida, watu wa Mungu wengi wa kawaida utawapata muda huo saa 1 mpaka saa 5, hapo ndo unakuta wanaomba. Hata mimi naomba muda huo, lakini private yangu siombi muda huo. Bwana asifiwe sana. Sisi ni timing. Unaweza kaamka unaona mwenzako hayupo kitandani, hakuna kujiuliza yeye akaenda. Na akiamka mimi sipo, anajua akaenda. Hakuna kuulizana. Bwana asifiwe sana. Kama uamini kwa kuhakikisha, ujue mwanadamu tumeumbwa na mashaka. Asije akawa ameenda kweli. Unaangalia na kwa barazani. Maana unaweza kawaza katwaliwa. Pengine ndo nimeachwa ni jamaa kashaondoka. Kwa hiyo kwa kuogopa hilo ndo unaenda kuhakikisha yuko barazani. Unasikia ananung'una ule safi. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako jitahidi kuamka usiku. Mwambie jitahidi kuamka usiku. Vifungo tunavyo, vifungo mnavyo, lakini shida maombi ya dhabihu hutaki kutoa. Wengine hata hiyo saa 1 yenyewe naye sema Wakristo wengi wa kawaida wanaombaga hapo, yeye hayupo hata kwenye hiyo saa 1. Yeye ni akilala amelala fweju. Yaani analala mbu wananyonya, wananyonya, akiamka mwili wote unawashwa mbu. Kuna watu yani usingizi kwao imekuwa kama ugonjwa. Ndio maana Biblia inasema apendaye usingizi Usingizi ni tatizo, si wa kuupenda. Si unaona wewe unalala kama hapa tu madhabahuni unalala, huko nyumbani nyinyi ndio unakuta mkilala kama sabufa liko huko chumbani. Unaona ile chumba kuna sabufa, kumbe mtu kalala. Mwingine akilala kama kakabwa, kumbe kalala. Kataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa usingizi mbaya kwa jina la Yesu. Nakataa usingizi wa kipepo kwa jina la Yesu. Lazima ujue kuna majukumu ya kufuata. Twende pointi ya tano, ya nne. Umeandika ya tatu Madhabahu nyingi za kishetani zinajengwa na kulishwa usiku wa manane. Hiyo ni pointi ya tatu. Twende ya nne sasa. Ya nne andika, usiku wa manane adui anaharibu hatima kubwa. Usiku wa manane adui anautumia kuharibu hatima kubwa. Namba 4, usiku wa manane adui anautumia kuharibu hatima kubwa. Kwa nini niombe usiku wa manane? Usiku wa manane adui anautumia kuharibu hatima kubwa. Tuanze na Ayubu. Ayubu sura ile ya 36 mstari wa 20. Ayubu 36 mstari wa 20. Umeandika tayari? Kwa nini niombe usiku wa manane? Usiku wa manane adui anautumia kuharibu hatima kubwa. Kitabu cha Ayubu 36. Ayubu 36 mstari wa 20. Anasema hivi: usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao. Umeona hapo eh? Anasemaje? Usiutamani usiku wakati watu wakatwapo, wanakatwa, wakatwapo katika mahali pao. Kwa hiyo usiku tunapolala kuna watu wanaondolewa kwenye hatima yao. Wewe unapoona umefukuzwa kazini, ukuja tu na kufukuzwa, walianza kukukata usiku kwamba tunamuondoa kazini. Wewe unaona biashara inaanza kuharibika, inaenda vibaya, haikuanza tu kwenda vibaya, waliikata usiku cha.
36:20.
Wewe unaona ndoa inavunjika, haikuvunjika tu, kwanza walianza usiku wakaivunja cha. Sio mimi, angalia neno linavyosema. Usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao. Na unashangaa ghafla barua ya kuachishwa kazi. Haikuandikwa tu, kwanza ulikatwa usiku. Wakakukata kwenye eneo lako ta. Kwa hiyo usiku wa manane, hapa nimeandika usiku wa manane adui anautumia kuharibu hatima kubwa. Hatima kubwa zinaharibiwa muda huo. Mungu amekupa kalama labda ya maombi, muda huo ndio inakatwa. Mungu amekupa kalama ya matendo ya huruma, muda huo ndio inakatwa. Mungu amekupa kalama ya uimbaji, muda huo ndio inakatwa. Mungu amekupa kalama ya kupendwa, ya kibali, yani wewe unakubalika na watu. Kila anayekuona anatamani afanye jambo na wewe. Wako watu wamepewa hiyo, yani yeye ana kibali cha kukubalika na kila mtu. Yaani mtu akikuona tu anatamani, yani kwenye kampuni yangu ile nimweke huyu. Yaani nimesukuma kukupenda tu. Kibali. Ndio unaona cha Esther. Esther alikuwa na kibali. Mungu aliweka kibali kwenye uso wake. Mordekai alikuwa na kibali. Bwana asifiwe sana. Sasa ghafla tu kinakatwa kile. Unashangaa hakuna hata anayetamani kukusalimia. Hiyo imetokea kwa mamangu mimi. Alikishangaa tu watu kijiji kizima wako kinyume naye. Yaani mwingine anamuuliza tu jambo anamjibu jeuri. Mwingine mjukuu wake kabisa anamuuliza, toka huko. Mezoe wewe mama wewe. Kibali kimekatwa. Sasa Makubwa ambazo Mungu amewapa watu zinaharibiwa usiku wa manane. Kwa hiyo ukijua haya usiku wa manane hutalala. Utautumia usiku wao kufanya vita, kama pointi ya pili inavyosema, kufanya vita na maadui zako. Utaugeuza usiku wa manane kama silaha kwa shetani. Bwana asifiwe sana. Wewe unatamani usiku uingie ulale, wenzako wanatamani uingie waje wakate hatima yako. Wakuondoe mahali ambapo Mungu amekuweka. Wakuondoe kazini. Angalia, mtu mmoja ni injinia wa majengo. Bwana asifiwe sana. Akaniambia, mchungaji, tuko watatu kwenye huu mkoa ndio tunajenga, ndio tuna majina ya ujenzi, yani wale mainjinia wakubwa kwetu katika huo mkoa, yani tena zile kubwa ndio wao watatu. Asema lakini kinanishangaza, imekuja kazi hapa ilikuwa imekaa hivi, yani ya kwangu kabisa imekaa hivi. Ghafla nashangaa yule mtu kabadilika, kampa mwingine katika wale watatu, kampa mmoja wao. Anasema ikatokea kazi nyingine, nimeivisha vizuri, yani mambo yote nimeweka vizuri, ghafla imeenda kwa mtu mwingine. Sasa saa hizi tena kuna nyingine, yani yeye anazitengeneza kazi, zikija wanachukua wenzake. Anasema kuna nyingine sasa na yenyewe imekaa vizuri, sasa nina wasiwasi tena itachukuliwa, naomba mchungaji nisaidie kuombea hili. Kama Mungu atafanya nitakukumbuka. Na mimi watu usiniambie mambo ya kunikumbuka. Ngapi wanaahidi hivi na hawafanyi. Mimi kwa kwao ni mtumishi, hiyo yani huo ndio upele umempata mkunaji. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia hilo ndo nalitaka mimi. Nikamwambia haya, nipe jina lako na hao wenzako, kaandika majina yao. Usiku niko kwenye maombi. Naomba, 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 naomba. Maliza maombi, nimeenda kulala. Hao wenzake watatu, wawili hao mimi siwajui. Namjua yeye. Nikashangaa kuna mti wa miembe. Wako pale chini watu watatu. Mungu sasa ananionyesha kwa mifano. Bwana asifiwe sana. Wako watu watatu pale chini. Alafu wote wanayataka yale matunda matatu kule juu. Kwa hiyo amechukua fimbo huyu amerusha, ameangua embe moja, ameokota. Amechukua yule wa pili fimbo amerusha, ameangua embe moja, ameokota. Yule wa kwangu na yeye yuko pale. Anachukua fimbo yake anarusha, inapiga majani. Ilianguka chini akaokota yule mwingine. Akarusha akapiga ile embe. Inaanguka, anataka kuokota tu, nikaona nimemkemea, we acha hii ya mwenzako. Nikamwambia sasa yule wa kwangu, okota na wewe. Wewe si umeokota ya kwanza, na wewe si umeokota hiyo. Kwa nini mnataka kuchukua na hiyo? Nikamwambia wewe okota na wewe, acha kuwa umesuba suba. Naona naokota pale. Nikashtuka kwenye ile ndoto. Nikamwambia Mungu asante. Mtu wangu kashashinda hiyo kesi. Bwana asifiwe sana. Unaona mambo yalivyo rohoni. Saa ngapi? Usiku wa manane. Kwa yeye kalala kule Fweju, wenzake wanatungua huku. Nisingesimama kuomba, kazi ilikuwa imeshaondoka. Unaona ilipokuwa inaondoka, wanaokota tena wale wale. Nikampigia simu nikamwambia nilikuombea, nimeona umeshinda. Akasema sijashinda mtumishi. Nikamwambia kwa nini? Akasema yani ninavyoongea hivi, yule mtu jana kati ya wale wenzangu wale wawili niliokuambia, nimemwona jana yuko naye Bennett kwa Bennett kwenye gari. Nimeona mjini, nikasema mimi ninachojua Mungu hasemi uongo. Nimeomba umeshinda. Akasema kweli, mbona nimemwona yuko naye hivi, watakuwa wamempata hela huyu. Akasema mimi nimeona ameshinda. Kumbe kweli walimchukua. Lakini anasema alipompeleka kwenye kazi alizozifanya. Unajua mtu anapokupa kazi anataka uzoefu wa kazi. Akasema mimi kuna mtu alinionyesha kazi yake ni nzuri sana, namtaka huyo. Sema hata mimi za kwangu nzuri hizi bosi. Bosi nzuri kazi zangu. Kuna mtu mimi alinionyesha kazi yake namtaka huyo, anaitwa fulani. Jamaa limemdhibiti, lakini maombi ya Mungu yako pale ya usiku wa manane kwamba hiyo imeshaenda huku. Anasema jamaa ka bounce, maana alisimuliwa baadaye na yule bosi. Ndo akamtafuta, wewe kaingia kwenye line online akamtafuta.
Nane mahala fulani. Unaona bwana, hii tenda mimi nakupa wewe. Kuna fulani alinichukua toka jana, tulikuwa wote, lakini kanionyesha kazi zake sijazipenda. Mimi nilipenda sana kazi hii. Hii si umesema unafanya, umefanya wewe eh. Maana yeye ni wa majengo. Akampa kazi kubwa. Bwana asifiwe sana. Usiku wa manane hatima kubwa zinakatwa. Fikiria kazi ya milioni labda 800. Hiyo si hatima kubwa? Hatima kubwa zinakatwa usiku. Usiku. Kwa hiyo yeye alilala, wenzake hawalali. Wanatungua kwa madawa yao. Wanazishambulia kwa madawa yao. Ndio maana lazima muda huo mwana wa Mungu utamkuta naomba. Mkristo asiye wa kawaida muda huo hakubali. Wale wa kawaida muda huo unakuta shuka limefika huko mpaka uso haonekani. Yaani unaona kama kiroba kipo kitandani, kumbe mtu. Yaani kaona hata nikibakiza shingo mbaya funika kabisa. Lakini Mkristo asiye wa kawaida, wale wa namba nyingine ambaye kuzimu inawajua, muda huo unawakuta wanaongea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ndio maana ukishindwa wewe mwenyewe kukesha, njoo kanisani. Ndio maana hapa mikesha ni mingi. Tuna mkesha wa mama hapa kila Jumatano, lakini unakuta wamama wawili. Hivi fikiria wamama hapa kanisani walio wengi, unawakuta wawili. Ndio ujue usiku wa nane watu wengi wameibiwa hatima zao. Tuna mkesha Jumanne jana wa vijana. Walao vijana mahudhurio yanaridhisha. Wakuta vijana wengi kwa sababu ndio wenye maono. Wengi unakuta wapo kwenye mkesha. Lakini unamkesha kesho Ijumaa. Wewe peke yako huwezi, njoo jiungamanishe na wenzako. Haleluya kanisa. Jitahidi sana, yani usikubali wiki nzima hakuna hata siku moja umesimama usiku kuomba. Usikubali hiyo. Lazima jilazimishe, kwa sababu haya mambo ni gharama. Nilikwambia jana wakati Paulo na Sila wako gerezani. Bwana asifiwe sana. Wenzao walijua timing za Mungu. Walijua namna ya kwenda kwa Mungu kwa kisasi ni saa ngapi. Biblia inasema panapo usiku wa manane Paulo na Sila wakaanza kuimba na kumwomba Bwana. Angalia kilichotokea, misingi ya lile gereza ikaharibiwa. Alafu milango ya ile gereza ikafunguka. Biblia inasema wafungwa wengine wakiwa pale wakiwatazama. Sasa milango imeondoka, askari mkuu wa gereza akasalenda kwa Paulo. Lakini mfungwa hata mmoja hakutoka. Kwa nini hakutoka? Hawakulipa gharama. Aliyetoka pale ni Paulo tu na Sila. Kwa nini Paulo na Sila? Kama maaskari walisalenda. Unajua askari anajisalimisha kwamba yani tokeni tu. Yani nimesalenda, amepigwa pigwa na Mungu. Lakini hawakutoka wale wafungwa wengine. Kwa nini? Hawakulipa gharama. Wenzao wanaomba, wao wanawatazama. Wanaona kama show hivi. Hii ni mchezo wa kuigiza. Hii ni filamu ya Wakristo. Wenzao wanajua wanachokifanya. Usiku wa manane anasema hili gereza sio la kutushikilia. Lazima leo liharibiwe. Na nguvu ya lile gereza ilikuwa kwenye msingi. Msingi wa lile gereza ulikuwa unafunga Wakristo. Nafunga watu wanaohubiri kweli ya Mungu. Hata kifungo ambacho wewe unacho kina hiyo gereza ambalo wewe limekufunga lina msingi wake. Usione tu vitu vimekataa, sio vimekataa, vina msingi wake. Bwana asifiwe sana. Ndio unaweza ukakuta mtu ameokoka vizuri, dhambi ya uzinzi na mtesa. Kwa nini? Ukifuatilia kwenye familia, babake ni alikuwa ameoa wanawake wengi. Anatokana na familia ya wake wengi. Au unakuta mamake alizaa na wanaume wengi. Kwa hiyo yeye kaokoka, msingi unamtesa. Anajikuta tu ameanguka dhambini, ameanguka kwenye uzinzi, ameanguka kwenye uzinzi. Kwa nini? Kwenye familia anayotokea mama alizaa kila mtoto na babake. Nimemhudumia mtu wa aina hii hapa. Roho iliyotenda kazi kwa mamake ikawa inamfuatilia na yeye, anazaa na huyu mwanaume anamwacha, anazaa na huyu mwanaume anamwacha. Akaja hapa, nikamshauri, nikamwombea, nikamjaza hasira ya Mungu, nikamwambia simama, usikubali, huu ni msingi. Kiti kipo huku, njoo huku.
Huku mbele huwa watu wanakuogopa, ndio kuna kuaga na viti. Kingine hiki, kingine kile kule. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia hichi kifungo hichi kina msingi wake. Usipopiga huu msingi huwezi kutoka hapa. Ndio naona leo mpaka wachungaji unakuta mchungaji anaanguka na wana praise. Anaanguka na wanakwaya. Ukifuatilia unakuta alikotokea ni ndoa ya wake wengi. Kwa ile roho ya msingi wa familia inamfuatilia. Ameokoka sawa, lakini msingi nyuma haujaharibiwa. Bwana asifiwe sana. Paulo alijua hili gereza lina msingi wake. Kuna maroho hayataki watu wahubiri kweli ya Mungu. Kwa hiyo simama ndugu yangu hasira, tuanze kuomba. Usiku wa manane wakaanza kuomba, omba, omba. Biblia inasema wafungwa wengine, yaani mtu amefungwa, baadaye asema basi leo tumetembelewa na wachungaji hao, acha tuombe nao. Yeye yaani kaka mle kama hana shida na yuko gerezani. Wewe hujaona mtu ana mateso, anapitia jambo lakini unamwambia twende kwenye maombi, anambia wewe nendaga tu. Mimi na dini yangu. Unaona kabisa huyu mtu anahitaji msaada wa Mungu, anamwambia bwana twende kanisani, ambaye wewe nenda tu, mimi na dini yangu. Ana dini sawa, lakini kafungwa ndi. Yuko ndi na anajiona kabisa anapambana afurukuti. Bwana msaada uko pale kanisa la Babati, watu wanafunguliwa, twende. Wewe nenda tu. Mambo ya Mungu hawalazimishani, wewe nenda tu. Kakamatwa ndi. Ukifuatilia msingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mimi nilienda mkoani kafanya huduma, Mungu akawa anafungua watu kweli. Kweli. Lakini watu wengine walikuwa wanakuja wana matatizo. Sisi tunafanya kama pale, wanakaa mbali huko. Yaani kama amekuja kuangalia timu ya mpira, akaa mbali huko. Wanatuangalia kwa mbali. Wanaona watu wanafunguliwa, wanaona watu wanashuhudia, wanaona Mungu anafanya kazi kweli kweli. Ndio kwa mara ya kwanza niliona kumbe kuna maeneo unaweza karogwa mchana, sio usiku. Mchana kabisa kweupe. Nimekaa hivi, jamaa kaja pale. Kaniambia wewe si fulani wewe. Maana aliniona tumekuwa wote. Wewe si fulani wewe. Mimi sielewi kama yeye ananitafiti kiroho. Niambia ndo mimi. Akasema hizi nguvu umezipata wapi? Nguvu gani? Bwana, yaani yeye anafikiri nimenunua uchawi mkubwa kuliko wa kwao. Kwa hiyo nataka nimwambie uchawi wangu bwana, hii ngoma panga. Ambe wewe si fulani wewe, wewe tulikuwa tunawapua wote humu wewe. Wewe hizi nguvu. Sasa mimi najua labda anafikiria nguvu zile za jana, nikamwambia Yesu ndo anafanya yale, hata wewe ukimwamini. Nakazana kumshuhudia habari za Yesu. Yeye amekazana wewe. Kumbe anaponiangalia vile anaona mpaka ule ukuu wa Mungu jinsi ulivyonizingira. Sasa tunakaa tunaongea hivi, tumekaa kwenye ukuta wa nyumba hivi wa pembeni ule. Ukuta ule tumekaa hivi. Naona likenge likubwa liko hapo kichwani. Hapo kwenye ukuta wa nyumba, yani tumeegemea ule ukuta hivi. Ghafla bonge la kenge hapa. Liko hapa juu hapo. Sasa na roho tu ananishuhudia geuka hivi, nikageuka. Nikasema unamwona, yani nikakuta ndani namwambia tena, unamwona huyu? Huyu sio kenge. Kwa sababu kenge hapa atoke wapi? Kama ni kenge tungemwona alikotoka. Nilipoanza kuongea tu akaanguka chini, pa yule kenge akafa. Alinyanyuka yule bwana hata kuniaga akaondoka. Ndipo Roho akanishuhudia, wewe hukumuelewa alipokuwa anakupeleleza. Anatafiti, alikuwa anatafiti kujua unapata wapi hiyo nguvu ambayo wao wanakushindwa. Ndio maana ulipomwambia habari za Yesu akaamua akujaribu. Si Biblia inasema, Yesu anasema mlinijaribu Meriba, mlinijaribu kule Masa. Si kwamba walimjaribu kwa binadamu, kiroho walitaka kujua hizi nguvu anazotumia Musa hizi nguvu za aina gani? Kenge akadondoka pa kafa, alafu yeye akanyanyuka akaondoka. Nikasema kumbe alikuja kunijaribu. Kumbe alikuja kuniloga. Na mimi nilishangaa eti ghafla naanza kumwongelea yule kenge, namwambia yeye, unamwona huyu? Huyu sio kenge wa kawaida. Kenge wa kawaida hapa atoke wapi? Huyu ni mtu huyu. Naongea tu hivi kaanguka pa kafa. Mkia tu nafanya hivi. Kanyanyuka hata story hakutaka tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatima kubwa ambazo Mungu Amekupa, usipozilinda kwa maombi, usipozilinda kwa maombi ya dhabihu, wakati umelala wenzako ndo wanakata. Ndo Ayubu hapa anasema usiutamani usiku wakati wakatwapo watu katika sehemu yao. Hebu tuangalie tena. Anasema usiutamani usiku, Ayubu ile 36 mstari wa 20. Usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao. Hatima nyingi zilizo kubwa zinaharibiwaga muda huo. Muda huo ndo hatima za watu zinaharibiwa. Kwa hiyo muda huo wanapokuja kuharibu kwako wewe, wakute unasema na Bwana, wakute unaongea na Bwana. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, hatima yoyote uliyeniwekea mimi na mume wangu, mimi na familia yangu haitakatwa, na kama ilikatwa nairudisha leo, nairejesha, narudisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ndiyo. Angalia kule kwenye Maombolezo anasema inuka ulalamike juu ya watoto wako. Watoto tunaowazaa wanazaliwa na hatima kubwa sana, lakini unashangaa kadiri mtoto anapokuwa hatima yake inapotea, inapotea, inapotea. Watoto wengi wanapozaliwa Mungu amesheheni makalama ndani yake. Ndio maana unakuta kama ni mtoto wa kiume akiwa mdogo anajishughulisha na vitu vingi, vingi sana. Mara aendeshe kigari, mara acheze mpira, mara sio hapa. Yaani ana vitu vingi anavifanya. Wamekuja na hatima kubwa. Lakini kama mama haombi kwa ajili, hainuki usiku akalalamika kwa ajili ya watoto wake wachanga, hatima zile huwa zinakatwa. Unaona baadaye mzee toto lijinga kweli, sio lijinga. Biblia inasema wote Mungu alipowaumba aliona vitu vyote alivyoona kuwa ni vyema. Yaani kila alichokifanya alikiona ni kizuri. Mungu aliweka hatima lakini hukuilinda ile hatima. Mama, mtoto alipata mama mlalaji. Kuna mama analala mpaka analalia watoto wao. Katoto kanafurukuta, mama limekiegemea kitoto. Kwani hujasoma Biblia? Si kuna mtu aliua mtoto wake mwenyewe. Akayakoroga mambo yake yeye mwenyewe, akaua katoto kake. Wako mama hivyo, haya peleka mkono wake puani kwa mtoto pum. Alafu yeye anafoka yuko usingizini. Mtoto anashangaa pumzi haitoki. Limkono la mama liko hapo. Bwana asifiwe sana. Iliwahi kutokea mahala fulani, mtoto analia ndani, mama kalala huko huko. Analia, analia, analia mpaka majirani wanapiga milango. Nafikiri mtoto kafungiwa huko ndani. Kumbe katoto kameamka, mama yuko fwenyo. Kwa hiyo majirani wakavunja mlango wakaingia, fungua mlango, wamemchukua mtoto tayari. Baadaye sana ndio yule mama anashtuka. Anaanza kutafuta mwanae. Kalala nusu kaputi. Yaani hata sindano za ganzi hazifai wengine wakilala. Maana ganzi itapoa, mwingine akilala yani ni zaidi ya ganzi. Kapotea kabisa. Ndio anashangaa, anatoka anakuta watu wamekaa barazani wanajadili. Umepatwa nini mwanangu? Sasa mwanao kalia sana, sisi majirani kabidi tuje tuvunje mlango. Bahati nzuri wa chumbani hakufunga. Tumegonga, mtoto analia, tukajua labda umemwacha umetoka. Sema kwa kilio hichi na mtoto ni mdogo, si sawa. Katoto kamelia, mama kalala. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiku wa manane, hapo hapo nimeweka maandiko mawili. Andika kwenye pointi hiyo hiyo. Usiku wa manane adui anaharibu hatima kubwa. Andika tena Ayubu 24. Ayubu 34. Sio 24. Ayubu 34 mstari ule wa 20. Tumetoka kuangalia Ayubu 36 mstari wa 20. Sasa angalia Ayubu 34, rudi nyuma kidogo tu, mstari wa 20. Anasema hivi, Ayubu 34:20. Anasema hufa ghafla hata usiku wa manane. Unaona eh? Kafa saa ngapi huyo? Usiku wa manane. Tena kafa ghafla. Hufa ghafla hata usiku wa manane.
Watu hutikisika na kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu. Usiku wa manane wale mashujaa ambao Mungu aliwabebesha hatima kubwa wanaondolewa pasipo mkono wa mtu. Mtu anajikuta tu kaondolewa kwenye nafasi yake. Anajikuta tu kaondolewa kwenye kile ambacho alikuwa anaweza kufanya. Huduma nyingi zinakufa muda huo. Mimi nilijaribu kesha hapa kipindi cha nyuma kabla hatujawa wengi. Maana nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini mbona naomba nafanya kila kitu, kwa nini kanisa liongezeke? Ina maana hakuna Wakristo huko. Huna watu Mungu huku Kigamboni huna watu. Huna watu wa kwako huku, maana wewe umesema kila mji una watu wako umejihifadhia. Huna. Kwa hiyo nikiwa najiuliza hii, nikasikia sauti ndani, nenda kanisani. Kipindi hicho hapa hata umeme hamna. Hapa hamna hata mabanda unayo. Palikuwa panatisha hapa. Hamna banda hata moja. Ukitaka hata pipi CCM. Kwa hiyo nikasikia sauti, nenda kanisani, kakae pale siku 7. Bwana asifiwe sana. Sasa nawaza pale kanisani hamna umeme, panaogopesha. Na mama moja alitushuhudiaga vibaya. Ile alichoniambia nikawa bado kiko kichwani. Aliwaambia ni usiku hapa, ili eneo usiku kuna nyoka anatoka hapa mzimuni anatema mate kote huko. Hawa wapendwa wengine bwana, ukiwasikiliza wanakutoa kwa Yesu kabisa. Asema huu uwanja unafikiri unaitwa tu Mzimuni, kuna nyoka mkubwa hapo, usiku anaamka anatema mate huku kote. Sasa sijui mate aina gani ateme nyoka kule mpaka huku kote. Kwa hiyo akili nyingine ananiambia unakumbuka vile mama alivyokuambia. Lakini ndani nasikia hilo unaloliuliza hilo, si unauliza mimi sina watu huku Kigamboni. Nenda kakae pale siku 7 ukiwa umefunga. Kwa hiyo nikasema naenda, kamwaga mama pindike tuko Salanga kule. Bwana, mimi nahamia kanisani siku 7. Mimi nilikuwa na maswali yangu kwa Mungu, kwa nini hili haliwi? Kwa Mungu aniambia nikakae kule siku 7. Kwa hiyo tutaonana Jumapili. Jumapili utanibebea nguo za kanisani. Hizi nazoenda nazo nitakuwa nakaa nazo pale. Kwa nikaja hapo. Sasa ikawa kila usiku naamka kuomba. Bwana asifiwe sana. Na bahati nzuri sasa Mungu aliona, yani Mungu ni mwaminifu sana. Aliona kwamba naogopa kukaa peke yangu. Kwa hiyo akaniandalia kijana. Nilipokuja hapa kijana mmoja alikuwa anaitwa Joshua. Akaja kwenye maombi hivi jioni. Tulikuwa sijui watatu siku hiyo. Nikamwambia Bwana, wewe unakaa wapi? Akasema niko tu hapo mbele hapo uwanjani, niko pale mbele. Nikamwambia Bwana, mimi nitakuwa hapa siku 7 na maombi. Sasa sijui unaweza kanipa kampani usiku ya kuja. Akasema hamna shida. Hamna shida. Nitakuwa nakuja, ila nitakuwa nakuja kwenye saa 2 saa 3 kwa sababu nitakuwa na mimi kwenye biashara zangu. Nikamwambia sawa. Ni kweli Mungu alimshika, alikuwa mwaminifu. Ikifika saa 4 amechelewa sana, saa 4 ya usiku huyo anakuja. Kwa hiyo yeye anakuja anaomba kidogo analala. Mimi najua mimi ndo nina jambo langu. Kwa hiyo analala pale, mimi najua si tuko wawili. Giza, hamna umeme. Kwa hiyo naomba hata nywele zikisisimuka anasema si tuko wawili. Kwa hiyo kalala, lakini ananipa nguvu. Na Mungu anaona, yani Mungu anapokuambia ufanye kitu anakutengenezea na njia. Alimwandaa yule bwana. Kwa hiyo nimeomba siku ya kwanza. Naamka usiku naomba, napumzika naomba. Nilikuwa nafunga tu masaa 12 jioni nafungulia. Fika jioni naenda kununua mihogo kule na juice na kula, naendelea na kazi. Siku ya kwanza Mungu hajaniambia chochote. Siku ya pili Mungu hajaniambia chochote. Siku ya tatu akaniambia, unaona unapokuja ibadani, mnapofanya ibada, unapoondoka wenzako na wenyewe wanaingia. Ndio nikaona msululu wa watu wanaingia, lakini wamevaa manguo meupe, makanzu. Sasa nawaangalia, kila mtu anahitaji kumwangalia usoni, simjui. Nikamwambia nyinyi mnaenda wapi? Wanasema tunaenda humo. Yaani humo kanisani. Mnaenda kufanya nini? Nasema nyinyi mkimaliza na sisi huwa tunaingia kufanya ibada. Kila nikimwangalia simjui. Wa mwisho kule nikamjua. Nasema kumbe hao watu wanaletwa na wewe. Wewe ndio unawaleta hao watu humo kanisani. Nasema kavaa na yeye sasa anayewaleta kavaa t-shirt cheupe, kafunga msuli. Alafu anaingia na wenyewe kwa kucheza, wana aina yao ya kucheza. Nikashtuka kwenye yale maono, nikasimama kuomba, nikaelewa kumbe ndio maana watu hawaokoki. Tukifanya ibada na wenyewe wanakuja kufanya ibada yao ya kuvuruga kile tulichokifanya. Nikasema asante Mungu, umenionyesha la kwanza. Nikaendelea siku ya 4 akanifunulia.
Akaniambia si kwamba watu hawapo wanaonitafuta mimi, wengi sana. Angalia huko angani. Nilipoangalia huko angani nikaona huko angani kuna maashera, vinyumba vinyumba fulani hivi, nyinyi mnavijua. Kuna misikiti huko juu. Bwana asifiwe sana. Kote huko misikiti. Akanionyesha, angalia huko juu. Hapo naona watu wanatoka kwenye vile vinyumba wanafanya usafi, wamevaa mabuibui meusi. Wamama wanafanya usafi. Lakini naviona viko huko angani huko. Niliposhtuka nilikuwa sijui kipindi kile, bado sijui sana tafsiri za ndoto. Nikamuuliza baba, baba, usiku wa leo nina maswali haya na Mungu, kwa hiyo naendelea na maombi, niko hapa kanisani toka juzi. Usiku wa leo Mungu amenionyesha huko juu kuna misikiti, maana yake nini? Akaniambia hiyo ni roho ya dini. Dini imekamata hilo anga, ndio maana watu hawaokoki. Kwa hiyo piga hiyo hayo maashira. Na nikaingia usiku uliofuata nikawa na kazi ya kupiga zile nilizoziona huko juu. Bwana asifiwe sana. Piga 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 piga. Siku ya tano Mungu akanionyesha kitu kingine, si kwamba sina watu wanaonililia, wako wengi. Nikaona anga hili limejaa miemvuli. Kuna miemvuli fulani ndo naiona siku hizi, lakini mimi niliona kipindi hicho kiroho, meusi imara sana, yaani unaweza hata ukaruka nao. Nikaona imejaa huko angani, meusi mingi, miemvuli. Hayo yote nikiomba usiku nikilala, Mungu ananionyesha. Akaniambia haya naye ni mashera, unapoomba maombi yako yanazuiliwa. Hii miemvuli inazuia maombi yako yasiende kokote. Nasoma Danieli, tunaona maombi ya Danieli yalizuiliwa hapa. Nikaona miemvuli inazunguka hivi mingi sana. Yaani kama umewahi kuona kule mikoani kuna mabwawa, alafu kuna majani yanatanda juu yake hata maji huyaoni. Nikaona hiyo miemvuli iko hapo juu kibao. Akaniambia piga hii, haya ni mashera, piga. Anga hili likifunguka utaona watu wananitafuta mimi. Kwa hiyo ikawa zile siku zilizobaki kila siku Mungu ananielekeza cha kufanya. Nilipomaliza siku ya saba, kwa mara ya kwanza Jumapili ile walikuja watu wengi kanisani. Kwa mara ya kwanza. Watu wengi hao wanaosema yani 11 sijui 12 ndio wengi. Yaani kaona kauhai. Bwana asifiwe sana. Kwa nini walikuwa hawaji? Na kila anayekuja anasema ah, kumbe hapa na maombi mazuri hivi, nitakuwa nakuja. Ina maana kila siku nilikuwa naomba hawasikii. Miemvuli ile imefunga anga. Kwa hiyo kama nisingetii Mungu alichoniambia hamia pale pale, nitakuonyesha vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo wewe kama hujui haya mambo, unaweza kupambana na biashara yako, kwa nini haiendi? Hebu chukua hatua ngumu ya kuchukua maombi ya dhabihu. Unaweza kushangaa kwa nini maisha yangu yako hivi? Hebu chukua hatua ngumu ya kuingia kwenye maombi ya dhabihu. Kuna vitu silini huvijui wewe. Mungu atakapokufunulia utashangaa. Bwana asifiwe sana. Fikiria mimi nalala Taranga, kumbe kuna msururu wa watu wanakuja kufanya ibada. Kumbe anga hili ni anga la dini, roho za dini zimeshika, hazitaki watu waokoke. Kumbe anga hili lina miemvuli inazuia maombi yasiende kokote. Kwa hiyo naomba hapa, mtu yuko tu hapa asikii kama kuna mtu anaomba. Yaani yale masikio ya ndani hasikii. Haleluya kanisa. Na ukiona huduma inasimama kuna gharama. Bwana asifiwe sana. Ningekuwa sijaitwa ule ukame wa kwanza ningeacha huduma. Sababu tulipita. Lakini kwa sababu nilikuwa na udadisi ule. Yaani hayo mimi nilikuwa siambiwi na mchungaji, sijui funga bani, lakini mwenyewe ndani nasikia kwa nini? Yaani Mungu anasema uongo, kama Mungu alituambia tuje, kwa nini watu hawaokoki? Tukashangaa sasa baada ya yale maombi tukaona watu wanakuja. Akaja mama moja anaitwa Fatuma. Fatuma. Bibi Dorcas yule alikuwa anaitwa Fatuma. Unamjua Bibi Dorcas? Tukamwombea Mungu akamponya. Akasema mimi nimehangaika sana na hiyo homa. Yaani watoto wangu wamehangaika na mimi sana na nilikuwa naona wakufa. Leo nimepona naokoka. Tukambadilisha kutoka Fatuma tukampa Dorcas. Mpaka leo tunaye hapa. Tukashangaa watu wanakuja sasa. Tukiomba Mungu anafanya, akitendewa anasema mimi homa imenitesa sana, naokoka. Unaona eh? Unaona mambo ya Mungu yalivyo eh? Kila unachokiona kigumu, jaribu kusitolea kuchukua hatua ngumu na wewe.
Kwa sababu usiku unapoingia hatima za watu zinakatwa. Hatima ambayo Mungu amekupa wewe inaondolewa usiku wa manane. Ndio maana hapa anasema hufa ghafla. Unaona kibiashara chako kimekufa ghafla. Unashangaa mahusiano yako yamekufa ghafla. Sema tulikuwa tunaishi vizuri mwanzo na mume wangu, ghafla tu kanichukia, kapata mwanamke mwingine, na mimi sikubali, naondoka kwetu. Ghafla watu wanasema, bwana, ndoa ile ilikuwa wanaishi vizuri wale. Sijui nini imetokea bwana, hizi ndoa hizi, sio hizi ndoa. Kuna watu wanaondoa hizo hatima. Ndoa yenye iliyobeba hatima kubwa inakatwa. Anasema hufa ghafla hata usiku wa manane watu hutikisika na kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu. Tuishie hapa, si ndio? Amina kanisa, tupate na muda wa kuomba. Ili somo bado ni refu sana, naweza nikaenda nalo wiki mbili. Kwa hiyo tumeishia kipengele cha ngapi? Cha nne. Cha nne, cha tano bwana. Usiku wa kweli usiku wa manane adui anaharibu hatima kubwa. Nimekupa maandiko mawili, Ayubu 36:20, umeona mwenyewe pale. Kwa nini watu wanaotamani usiku? Wapo wanaotamani usiku ili wakaloge. Kwa nini watu wanaotamani usiku wakati watu wanakatwa mahali walipo? Lakini tumeona hapa hufa ghafla. Kesho tutaendelea.